4 mistari yake ile mitano ya kwanza, Biblia inasema, "Nitamuhimidi Bwana kila wakati, sifa zake zikinywani mwangu daima." Huyu ni mtunga zaburi anazungumza maneno haya, anasema katika Bwana nafsi yangu itajisifu, wanyenyekevu wasikie wakafurahi. Tukuzeni Bwana pamoja nami na tuliadhimishe jina lake pamoja. Nalimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu zangu zote. Kupitia ibada hii ninamwita Bwana akutane na akuponye na hofu zako zote. Anasema wakamwelekea macho wakati wa nuru, hiyo nuru ya Bwana ikashuke kupitia ibada hii, wala nyuso zao hazitaona haya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tumekusanyika ili tumuhimidi Bwana, tumekusanyika ili tumsifu Bwana. Naomba nikutie moyo, katikati ya sifa Mungu huwa anaketi, katikati ya sifa Mungu huwa anatembea. Na mahali hapa tumemwomba Mungu kwa ajili ya ibada hii, ili ya kwamba kama kuna ukuta wowote kwenye maisha yako ukaangushwa kupitia sifa na ibada. Jamani, amina. Mtakumbuka katika kitabu cha Yoshua sura ya 6 jinsi ambavyo Yoshua alipokuwa anaikaribia Yeriko, nini kilishusha kuta za Yeriko. Sasa kama kuna Yeriko yoyote kwenye maisha yako imeinuka, imefanyika kikwazo kwenye maisha yako, leo ndiyo siku na sasa ndiyo saa ambapo kupitia sifa na ibada ambayo tunaifanya, kila Yeriko inatangaza iliyoinuka kwenye maisha yako inakwenda kuanguka katika jina la Yesu, na unakwenda kuingia na kuimiliki Yeriko, na Bwana anakwenda kujitukuza kupitia maisha yako. Niwashukuru sana wale wote waliohusika kwa ajili ya maandalizi ya ibada hii. Yangu ni machache hayo. La mwisho niseme tu karibu sana na Mungu akubariki. Naomba sasa, niko tayari kuwarejesha wale ambao wanafuata katika ratiba ili waweze kuendelea. Mimi ya kwangu ni hayo. Karibuni sana na Mungu awabariki.